Mbele tunaendelea mbele, mtazamaji wa EATV, hii ni Dadaz kwa Hewa, unaipata hapa live bila chenga, lakini pia unatazama kupitia YouTube channel yetu. Asante pia kwa kuitazama kupitia Facebook page yetu ya EastAfricaTV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya EastAfricaTV, lakini pia kulike page yetu ya Facebook East Africa Television. Basi sawa, tunaendelea na mtukati yetu, tunazungumzia topic ya wanawake kuinuana. Je, tunapeana support kwa namna moja ama nyingine? Nataka tuambie mambo muhimu ya kuzingatia ili uweze kumsaidia mwanamke mwenzako. Tuko na Nancy Sumari hapa. Karibu, ni mambo gani ama mbinu gani ambazo za kuzingatia pale unapokuwa unataka kumsaidia mwanamke mwenzako?
Kwanza nafikiri cha muhimu ni kuangalia hitaji, kwa sababu kila mwanamke ana mahitaji tofauti. Mara nyingine unaweza ukajaribu kumfundisha mtu ujasiriamali, kumbe yeye anatamani aingie kwenye ajira, au kuna mwingine unajaribu kumfundisha kupika, yeye anatamani kulima. Kwa hiyo mahitaji ya wanawake ni tofauti, kwa hiyo lazima katika kumsaidia mtu kuweza kuelewa mahitaji yake ni yapi. Lakini pia unapokuwa unajifunza kitu wewe kama wewe, usisite kushare na wanawake wenzako. Siku hizi kuna mitandao ya kijamii, watu wanashare vitu vingi, lakini mara nyingi sana naona kuna, au tuseme kuna haja ya kuongeza vitu ambavyo wewe umejifunza wewe mwenyewe. Labda siku ya leo umejifunza kitu gani na una kipi cha kushare na wanawake wenzako kutokana na hayo mafunzo.
Kama yeye ambavyo ameshare na sisi kuhusu hichi kitabu chake.
Kitabu chake.
Mimi nitaka kufahamu kama mwanamke ni changamoto gani umepitia mpaka kutengeneza. Umesema hiki ni cha pili eh?
Ni cha pili.
Kuna changamoto gani kuandaa kitabu kama hiki? Maana cha kwanza na sasa ni cha pili. Kuna changamoto gani katika kuandika hiki?
Mi naamini changamoto huwa hazikosekani kwa namna yote ile, kwa safari yote unayochagua.
Ndio.
Of course kwenye kuandika kitabu kuna utunzi. Mimi mwenyewe sio mchoraji mzuri sana, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kupata mtu ambaye ataelewa maono yangu ya hadithi hii na akaweza kushirikiana na mimi kufanya labda uchoraji, uandishi wenyewe, layout ya kitabu. Kwa hiyo ni safari ambayo sawa ilikuwa na changamoto, lakini zile changamoto mimi naziona yani ilikuwa ni kama ni challenge ambayo pia nilienjoy. Yani niliona ni kama safari tu.
Kwa hiyo kumbe hivi kinachorwa kwanza eh? Kama hizi picha tunaziona hapa za watoto panachorwa kwanza hivi.
Inabidi uandike kwanza, alafu kutokana na yale maandishi ndio inabidi sasa michoro, picha zinapatikana.
Alafu unapata picha.
Ndio.
Nancy, hiki ni kitabu ambacho kinahusiana na haki za watoto.
Aha.
Ehe. Lakini umefikiria kitu gani kuwafanyia wanawake kupitia kitabu?
Well, kitabu changu cha kwanza actually kilikuwa kina wazungumzia wanawake. Kilikuwa kinamlenga mtoto wa kike kwenye jamii zetu, lakini kilikuwa kinawazungumzia wanawake. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ni wanawake na mabinti na hata watoto wadogo wa kike wanaweza wakakisoma. Na ilikuwa inalenga kuyaonyesha maisha ya wanawake tofauti kwenye jamii yetu, ambao pengine unaweza usiwasikie kwenye vyombo vya habari au ukawaona kwenye mitandao ya kijamii, lakini wapo, hawavumi lakini wamo. Kwa hiyo nikaona kuna nafasi ya kipekee kuweza kuandaa kitu kwa ajili ya watoto wetu, wakawaona hao wanawake ambao wako kwenye jamii zetu hizi hizi na wanapitia changamoto hizi hizi ambazo tunaziona, lakini wakaweza kuibuka na wakafanya mabadiliko mengi sana kwenye maisha yao na kwenye jamii inayowazunguka. Kwa hiyo nikatunga hadithi kwa ajili ya hao wanawake, na ilikuwa tu ni kama kuhamasisha, lakini pia kuwashukuru na kuwanyanyua juu hao wanawake waonekane na tuwatambue na tuzidi kuwashangilia.
Ukiachana na hii, unakaa na fikra, unakaa unasema kwa mtazamo wako, ukiangalia jamii inahitaji kitu fulani, ukiangalia watu fulani wanahitaji kitu fulani. Kwa mfano unaweza ukaangalia wanawake wanahitaji hichi kitu au wanaume wanahitaji hichi kitu, si ndio? Lakini ukiachana na hiyo fikra, pia kuna watu waga wanakufuata face to face direct, wanakwambia nina uhitaji na hichi kitu, nina uhitaji na hiki hapa. Je, sasa hao watu wanaokufuata unakuta labda ana uhitaji wa kitu mtu. Je, ni lazima kumsaidia in terms of money au ni kumsaidia kile kitu?
Mimi siamini kwamba sawa hela ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yetu, lakini sio kila shida ambayo inahitaji hela. Kuna shida nyingine unaweza ukampa mtu hela ikamsaidia leo na kesho, afu kesho kutwa shida iko pale pale. Kwa hiyo unaweza ukamsaidia wazo, lile wazo likaenda likazaa kitu kingine kikubwa zaidi. Kuna namna kama nilivyosema mwanzo, yani ukiwa umeelewa hitaji la mtu unaweza ukamsaidia kwa upana zaidi kutokana na kuielewa. Kwa hiyo nafikiri inawezekana kuna wengine wanahitaji hela na hiyo ni sawa, lakini kuna wengine wanahitaji zaidi, yani tofauti na hela, wanaweza wakahitaji wazo, wanahitaji support yako, wanahitaji vitu vingi tu. Yeah.
Nancy, tumekufahamu muda mrefu sana katika tasnia ya urembo na mpaka Mwenyezi Mungu akakujalia ukafikia hatua ya kuwa Miss World Africa. Pengine katika nyanja yako hiyo unaitumiaje katika kuwasaidia wanawake wengine ambao wana ndoto za kuwa kama wewe katika fani ya urembo?
Well, katika fani ya urembo nitakupa mfano mdogo. Hapa karibuni kuna mrembo wetu sasa hivi wa taifa ambaye yuko kwenye mashindano London, na kabla hajaondoka mimi huwa nina desturi ya kuonana na warembo wa taifa ambao baada ya muda wangu, yani wote ambao wanatarajia kwenda kwenye mashindano, tunabadilishana mawazo, najaribu kuwaeleza experience niliyopitia, na ingawa siamini kwamba itafanana moja kwa moja kwa sababu pia muda unabadilika, lakini najitahidi kushare nao sana hata wanapokuwa kambini kwa kiasi kikubwa sana najitahidi kutenga muda ili niweze kuonana nao.
Ndio. Ndio.
Of course sio kila mara ambayo inatokea naonana nao, lakini mara nyingi napenda kuwaona kambini, na mrembo wa taifa napenda sana kuonana naye, tukabadilishana mawazo, nikampa ushauri na experience yangu, na pengine anaweza akajifunza na akatumia hiyo kuweza kumsaidia yeye kwenye safari yake kwa namna moja au nyingine.
Tukizungumzia na wale ambao wao bado hawajakuwa warembo wa taifa, wapo tu lakini wana ndoto hiyo pengine wa kuanzisha kitu kwa ajili ya kuwakusanya wale mabinti warembo ambao wanahitaji urembo, alafu ukawa nao na kuanza kuwafundisha ama kuwatengeneza na hatimaye kufika huko katika hatua ya kuingia katika Miss Kinondoni, Miss Ilala, Miss Temeke, hatimaye Miss Tanzania na kwenda huko.
Yeah. Yeah, nafikiri mara nyingi sana naweza nikakuta hata message labda kwenye DM ya Instagram, na jitahidi sana yani uwepo wangu yani au ushauri wangu upatikane ndani ya muda sahihi. Nafikiri tasnia ya urembo ni fursa kubwa sana kwa wasichana wengi sana nchini kwetu, na wanaweza wakatumia. Na mara nyingine mtu anapokuwa anajifunza sio lazima ajifunze tu kwa kusikiliza. Mara nyingine anakuona hata jinsi ulivyo na anakuwa anajifunza kutokana na wewe ulivyo. Ndio maana ni muhimu sana hata naamini kuna mabinti wengi sana sasa hivi wanaoangalia kwenye TV. Wanajifunza mnavyotangaza, mnavyoonekana na nini. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo wanajifunza. Hopefully kuna warembo wengi sana ambao watatamani kupita kwenye njia niliyopita na watafika nilipo na watapita, watafika mbali zaidi.
Tumeona sasa hivi Miss Tanzania iko chini ya Basila Mwanukuzi.
Ndio.
Tokea miaka ya nyuma alipokuwa akina Hashim Lundenga wakifanya mashindano haya, na katikati hapa mambo yakayumba yumba kidogo, upepo wa kisulisuli ukapita, lakini mwisho wa siku Basila Mwanukuzi akaja akaibuka, ambaye ni Miss Tanzania mwaka 98, na hatimaye kuja kuyashikilia mpaka sasa na kumtoa Elizabeth, na sasa hivi kuja kumleta huyu wa sasa. Sasa basi, ni support gani ambayo mnaitoa kwa Basila Mwanukuzi kuhakikisha kwamba atapatikana tu mrembo wa taifa atayekwenda kuwakilisha nchi yetu huko duniani, hatimaye kupita hata Miss World ya Afrika uliochukua wewe, akaileta Miss World yenyewe kabisa kutoka Tanzania?
Yeah, na akafika akaleta taji lenyewe. Sawa sawa. Nafikiri baada ya Basila, mimi nilichofurahi ni kwamba baada ya Basila kuchukua taji ni mtu ambaye ametokana na mashindano na anaelewa safari ilivyo na anaelewa changamoto, na uzuri mmoja, na ninajua na ninaamini kwamba Basila anajua, kwa mfano milango ya warembo wote ambao wamepitia Miss Tanzania iko wazi kwa ajili yake, na analijua hilo, na hata kwa kupitia uandaaji wake, tunanunua tiketi, tunaenda kumsupport, tunamshangilia yeye pamoja na washiriki wake, tunampa, yeah.
Nzuri sana.
Kwa hiyo anaelewa. Sometimes pengine haijatokea fursa ya mimi na yeye kushirikiana moja kwa moja, lakini uzuri ni kwamba anajua kwamba nipo na pale anaponihitaji sisiti kabisa yani kushirikiana naye. Lakini so far naona anafanya vizuri na of course kama ulivyosema, yani amerithi brand ambayo kwa kiasi kikubwa ilikuwa imefikia hali mbaya sana. Kwa hiyo safari ya kuirudisha na yenyewe sio ndogo, sio kazi ndogo.
Sio ndogo kweli.
Kwa hiyo hata kumshangilia mara nyingine ni mtu anajisikia kwamba ana watu nyuma yake. Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo inahitaji support ya hali ya juu kwa mwanamke mwenzenu kuhakikisha Miss Tanzania inakuwa pale juu inarudi katika, na sio kukata na yule naye tuone ataweza.
Hakika, hakika.
Maana
Ndio, yaani hiyo zipo hizo nyingi.
Yeah.
Lakini mimi jamani nimekuwa nikimuona Nancy amekuwa ni mstari wa mbele, yani ni dada wa kuigwa jamani, na wasichana wote na kizazi chote. Kwanza hongera kwa hilo, nakupenda sana, hata mimi mwenyewe mmoja wapo, nisiwasemee wengine kwanza.
Asante sana.
Lakini pia mimi kwanza nataka kujua ni siri gani, yani wewe kama mwanamke ni siri gani, yani unawezaje kujitunza, unawezaje kuwa hivi ambavyo nakuona leo, kujimaintain toka mwanzo vile tu.
kujimaintain.
Mimi kwa sababu nilikuwa shule, unajua Nilikuwa shule wakati namsikia Nancy anatangazwa sasa ndio huko Miss World huko hatari, nasema huyu Nancy huyu mbona amefanya hivi, yani jamani Tanzania nzima heka heka, unajua Mimi nataka kufahamu yani ni nini, unafanyaje, ume maintain vipi, umekuwa hivi mpaka sasa hivi nakuona hivi mrembo mzuri, yani mdada hatari kabisa.
Nashukuru sana. Ninachoamini mimi moja kwa moja ni kwamba unapokuwa unaridhika ndani, kuna baadhi ya vitu vinaonekana hata bila kujaribu, lakini pia kukubali uhalisia wa maisha na kuishi maisha katika uhalisia wake. Ninaamini hiyo ni muhimu sana. Of course maisha yetu yamebadilika sana, kuna mitandao ya kijamii sasa hivi na mwenzako anaweza akapost kitu na wewe ukaona hivi jamani Nakwama wapi?
Ukaona mimi mbona niko nyuma.
Lakini ni muhimu sana kufika eneo ambalo unaridhika, ili mradi unajitahidi na unafanya effort nyingi sana kuweza kufanyia kazi ndoto zako, na unafanya kazi kwa kweli na unajituma, basi uridhike na hicho ambacho Mungu anakubariki nacho, na kila siku usisite yani kujifunza mambo mapya na yani kuridhika tu. Yeah.
Na ufanye mazoezi.
Hauna mpangilio labda wa msosi, labda kuna chakula hichi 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 hichi.
Of course kwenye vyakula ndo kama hivyo. Yani unajitahidi sana kuangalia kitu unachokiingiza ndani, hicho ndo kina reflect.
Sio cha kukuharibu.
Ndio. Kwa kiasi, of course maybe ni wale watu ambao walikuwa wembamba lakini nakula kila kitu. Lakini baada ya muda nimeanza kubadilika, situmii na nimepunguza sana kula nyama. Nimeachana na sukari, ninajitahidi ninapokuwa juani na jifunika na yeah.
Ah.
Safi sana. Mtazamaji wa EATV, together tunawakilisha ni dada. Tuna enjoy hapa na Nancy Sumari katika namna moja ama nyingine katika topic yetu ambayo tunazungumzia support ya wanawake katika kuinuana kwenye nyanja tofauti. Kabla tujaendelea na Nancy hapa, nataka nikwambie mambo mazuri kutoka Maznat. Unajua Maznat ndio saluni sisi ambao huwa tunapambwa dada za ndani eh?
Ndio.
Monday to Friday tunapambwa hapa, tunapendezeshwa kwa raha zetu, kwa shida za wengine. Na ukitazama makeup yangu hii ya leo nimepambwa na mwanafunzi.
Nilikuwa namuona yule.
Leo nimesema jamani, wanafunzi kila siku tunasema wanafunzi wako pale wanafanya practical. Leo nataka mwanafunzi mmoja anipambe sura hii. Akawa anatetemeka, jamani damu nne mimi wewe superstar mimi, nikamwambia nipambe, nipambe.
Yaani nitaweza. Namuona alikuwa anatetemeka, anasema hivi nitaweza.
Basi nikatulia kimya pale, nikalala na usingizi. Nimepambwa na kuja kuamka macho najikuta niko Marish. Sasa wewe mwanafunzi ambaye unahitaji kujifunza makeup kwa namna moja ama nyingine, fika chuoni kwao pale Mwenge Mpakani. Lakini sio makeup tu peke yake ambao wanafundisha, wanafundisha pia kushona nguo, wanafundisha kupamba keki, ukitaka pedicure, manicure, kucha na mambo mengine kadhalika kuhusiana na urembo, wanafundisha pale chuoni kwao Mwenge Mpakani. Lakini saluni, ukitaka kupendezeshwa kwenye harusi yako, kitchen party, baby shower, send off, reception, nenda Mikocheni pale ukadamshi kwa raha zako ili utambe uingie ukumbini unajidai namna hii. Sio bi harusi unaingia ukumbini umepitwa na waliko inahusu. Umenielewa eh? Kupitia 0712 000666 au 0752 444470. Tuende mapumziko mafupi, tukirejea hapa bado tuko na Nancy Sumari. Leo siku yake leo. Bado tuko na wewe mtazamaji, umetoka kutazama kibiashara zaidi ambapo umemsikia hapo, umemwona Bwana Richard Kayombo akizungumzia masuala mbalimbali kutoka hapo TRA. Tunaendelea hapa na mtukati yetu, tunazungumzia support ya wanawake katika kuinuana wenyewe kwa wenyewe katika nyanja tofauti. Tumezungumza mengi sana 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 na tunaendelea kuzungumza naye hapa. Tuko na Nancy Sumari, mrembo kabisa huyu wa Tanzania lakini pia wa dunia Afrika.
Kabisa.
Umenipata uzuri hapo? Basi sawa. Unaamini katika kiki? Tumeona wasanii wengi tu, mastaa, watu mamisi wakiishi katika kiki kwa namna moja ama nyingine, mwisho wa siku mpaka zinakuja kuwashushia hadhi yao. Kwako wewe mpaka leo huu tunakuona tu uko na stara yako.
Labda pengine sielewi tafsiri sana ya kiki, lakini mi naamini katika kiki ya maendeleo. Kama una vitu ambavyo vinaleta tija kwa namna moja au nyingine kwenye jamii, basi fanyia kiki, fanyia kiki, yani mpaka watu wote tuijue, tuielewe na sisi tuitamani. Kwa hiyo kiki ya
Keki ya
Kwa hiyo
maendeleo.
maendeleo.
Nimeipenda hiyo.
inategemea ni kiki ya nini.
Ni kiki ya nini? Ni kiki ambayo inamnyanyua mwanamke mwingine, ni kiki ambayo inaleta yani ajira, ni kiki gani? Yani kiki lazima iwe na tija na zenyewe, iwe na ikidhi viwango.
Iwe positive kiki na sio
Iwe positive.
Eh.
Yes.
negative kiki kwa namna moja ama nyingine.
Tukiachana na hii dhana ya kwamba tukiwezeshwa tunaweza, ni vitu gani unaweza ukatushauri sisi kama wanawake na wanawake wote wanaotuangalia na kutusikiliza sasa hivi kwamba tuache ile dhana kwamba tukiwezeshwa tunaweza? Yaani unakuta labda kama ni mwanamke ana yale mawazo kwamba siwezi kufanya kitu fulani mpaka nipate push, siwezi kufanya kitu fulani mpaka nipate msaada fulani. Yaani unaweza ukatushauri nini, ni vitu gani, ni dhana gani, yaani tutumie njia gani kuondoa ile dhana alafu tukaanza kusimama sisi kama sisi?
Mi nafikiri njia ya haraka zaidi ya kuweza kuondoa hiyo dhana ni kutazama kwa mifano.
Kwa mifano.
Mi naamini kila mmoja ambaye yuko hapa siku ya leo, hapa kwenye hii meza tu, yani kwa namna moja umejiongeza mpaka ukafika hapo ulipofika.
Eh.
Ndio.
Sio mbaya kupata msaada, lakini pia haimaanishi kwamba msaada ndo utegemee.
Msaada unakuja kama plus. Lakini inakuja inaunga mkono juhudi zako tayari ambazo zipo, basi ule msaada unaona kama ni neema fulani inaendelea tu kukusukuma kwenye safari ambayo tayari ulikuwa nayo.
Ndio.
Ni ngumu sana kumsaidia mtu ambaye yani hata neno la Mungu linasema, unajua Mungu anamsaidia anayejisaidia mwenyewe. Ukishaanza, yani la muhimu ni uanze.
Eh.
Yaani Mungu
Uanze.
Uanze hata anza basi hata Mungu akutane na wewe barabarani akuunge mkono.
nipe sio umekaa kitako.
Akuokote.
Swadakta, nataka kabla sijamwambia pia Lina atuambie Soft Plus kuna kitu gani kinahusiana na Soft Plus ili uweze kujua mtazamaji.
Ndio.
Nataka nimuulize hapa swali la kizushi ndugu yangu hapa, dada yangu Nancy Sumari.
Ndio.
Watu wanapomtazama Nancy Sumari kwenye Instagram una 1.2 million.
Mm.
Na kufuatilia? Na wakikutazama Nancy Sumari, wakikutazama kwenye Instagram, wakikutazama kwenye TV kama hivi, Nancy ni mtu wa aina gani?
Mimi nafikiri mimi ni mtu ambaye ni simple sana. Napenda yani vitu vya simple tu kwenye maisha, upendo wa familia, napenda kazi yangu, napenda jamii yangu, napenda taifa langu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninajitahidi vile vitu ambavyo nina passion navyo na ninavyovipenda naviwekea juhudi na na dedicate muda mwingi sana. Lakini mimi yani mambo yangu ni simple tu. Sina mengi ambayo naweza nikasema mimi ni mtu huyu au huyu, hapana. Yani
Unaweza ukasema labda Nancy anajisikia anaonekana yule. Nancy ni mtu aina gani?
sasa
Mkorofi, mcheshi, anapigana, ananyari watu au
Eh.
Kimya nini?
anajisikia ama?
siwezi kusema mimi ni mkimya kwa sababu nyumbani yani hawanihisi hivyo.
Mm.
Napenda mziki, napenda yani kuimba ingawa sauti yangu sio haijakidhi viwango. Lakini na enjoy kusikiliza mziki, napenda sana ni mziki yetu ya Bongo Flava, napenda kusoma, ndio maana napenda mpaka kuandika vitabu, kwa hiyo ya.
Eh. Mm. Mimi nataka kujua ukiwa unaenda kumsaidia mtu waga unazingatia vitu gani? Yaani ukiwa mtu amekuja ana jambo anataka umsaidie, waga unazingatia nini cha kwanza?
Cha muhimu sana ni kama huyo mtu yuko serious.
Mm.
Kama tulivyozungumza hapa, unajua unapokuwa una msaada unaweza ukaja kwa mbinu tofauti tofauti.
Mm. Ndio.
Lakini huyo mtu kwanza ana huo utayari wa huo msaada na yuko serious kwenye hicho ambacho anahitaji msaada nacho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu unaweza ukamsaidia mtu leo na kesho, afu kesho kutwa ana tatizo lile lile ambayo ni pengine yani na lenyewe halimsaidii.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ni masuala tu yani huyo mtu kama yuko serious na ana passion na ameelewa hicho ambacho anahitaji msaada nacho, kama ndicho ndio amechagua hiyo safari yake basi.
Ndio. Na
Mashallah, Nancy una mtoto mzuri wa kike. Na
Asante sana.
sana sana.
nimemfuatilia katika Instagram yako, namuona yuko kati hachi ha hi ha hi.
Eh.
Anacheza karate au tuambie hapo. Simu yake na mavazi yake.
Eh, ha, hi, eh.
Ndio, anafanya judo. Yeah. Ni katika safari tunajua sisi tunaishi maisha ambayo mama zetu sisi walikuwa wanaziota hizi ndoto hapa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ninaamini watoto wetu sisi watafika yani mbali zaidi. Kwa hiyo mimi na mume wangu tunapenda sana yani kumruhusu mtoto
Yeah.
Yule mzungu yule.
wetu.
Yeah.
Kumruhusu mtoto wetu yani afanye, ajaribu vitu vingi na avifanye na avijaribu na avifanye avipende, alafu mwisho wa siku atachagua ipi ambayo anahitaji iwe kwenye safari yake ya maisha yake, na tutaendelea kumsupport nalo.
Yeah. Ya kwake. Ndio. Nancy, Nancy, Nancy.
Asante sana, tuambie kuhusu Soft Plus.
Nitaka nimuulize kitu kidogo sana Nancy. Cha kizushi.
Soft Plus, Utamuuliza baada ya Soft Plus.
Cha kizushi. Baada ya Soft Plus, sawa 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 sawa. Jamani, Soft Plus kama kawaida yangu.
Ulipe bili.
Mnanielewa vizuri jamani, Soft Plus hii hapa. Jamani, Soft Plus sisi ndio inatupa nguvu, inatufanya tujidai humu ndani. Si mnanielewa? Soft Plus ndio kila kitu jamani. Humu ndani unaambiwa kuna 8 layers of protection jamani. Mpewe nini eh? Pad nzuri kama hizi, una enjoy, unafurahi, unakuwa. Nimesema kabisa jana hapa, mtu unavaa Soft Plus unaenda gym, unafanya zile huha kama anazofanya mtoto wa Nancy. Unazifanya zote zile burudani kabisa. Jamani, Soft Plus inapatikana Tanzania nzima, lakini pia makao makuu ni pale Mnazi Mmoja, jengo la ushirika, floor namba 8. Umenielewa vizuri? Humu ndani ziko 8, lakini pia kuna panty liner 2. Nakupa namba hapa kwa ajili ya wakala na kila kitu. Sawa? Ni 0625 500 700, lakini pia 0743 200 500. Soft Plus, rafiki wa kweli kabisa.
Ndio mwalimu, tukiangalia muda wetu pale unatufanyia hivi.
Ndio.
Bye bye, unatutupa mkono ndo baada ya dakika 2 pale tuondoke humo ndani.
Swali dakika kidogo tu lile swali lake Nancy nataka kumuuliza ni mama, ni mama ana mtoto, ana mume, tunaelewa, lakini DM kule vipi? Message zile za DM zile kule kwenye Instagram yako.
I love you, I love you.
Zile message zile vipi unazipataga zile au una
Yani kwamba nazipata au
wana watu wanakuja kule DM wanaleta zile message.
Yaani maanake unatumiwa.
kwa kweli yani sio kiasi hicho.
Mtoto wa kike huyo na mzuri, mashallah, atakosaje?
Yani sio yani sio kwa kiasi hicho kwa kweli, hapana.
Sio nzi. Ah, jamani wewe kweli unazikataa.
Basi sawa, basi sawa, basi sawa.